Vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4 kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Unajua huyu Kasongo nimemlima pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ati anataka kuhamia hapa. Sasa akihamia hapa, mfukuze yeye. Lakini kuna jambo moja mimi nataka niulize Wakamba. Huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau si madharau? Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie jama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie, si ndio? Pale kwetu nyumbani mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaluku, muwapatie red card, si ndio? Huyu kiongozi wenu atafaulu namna gani kama nyinyi mnakubalia wasaliti ya jamii wanahujumu uongozi wake? Ati Kawaya wanaambia Kasongo ati Kalonzo bado fikisha kilo ya kuongoza Kenya, na huyu ni Mkamba, mmepigia kura. Soso mimi naona nyinyi ndio mmefanya wabunge wanyete, kwa sababu mnapenda Kalonzo na mnapenda wasaliti. Hau huwezi penda Kalonzo na upende wale wanasaliti yeye, si ndio? Na njia ya kutafutia Kalonzo heshima ni chama moja ya Wiper, si ndio? Mnapiga kutoka juu mpaka wapi? Ndio wale wasaliti wote awanyime ticket alafu wazame, si ndio? Wasaliti wazame wasizame, mtawafurusha nyinyi Wakamba, nyinyi haki ya Mungu, nyinyi mkichagua msaliti ya Kalonzo hata moja.